Tumekuja kumtembelea ndugu yetu mzee wa Utopolo. Naona mapema kabisa amechangamka. Habari yako?
Bwana, mimi niko vizuri, niko bomba na kumechangamka bwana. Rehema za Mwenyezi Mungu huko juu zinazidi kutushushia rehema. Anasema mvua ni moja kati ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo kidogo tumeamka vya ubaridi ubaridi, lakini ukiwa na afya nzuri, kama unajua dunia sasa hivi bwana, ukiwa unaamka unapumua kama hivi unehema, basi huna budi basi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona mwana yule, naweza nikasema ni mwana michezo, afu yule Yanga yule dada yule kule kwa Wasafi kule kwa Diamond Platnumz, dada yangu kipenzi kabisa, afu yule ni mtani wangu Mpogolo yule Dida wa Mchops, mzee wa mama wa taarabu yule, ingawa sasa hivi waga anachanganya mpaka na singeli kidogo, bwana ametuaga dunia. Sasa ukiona wewe umeamka unadunda dunda kama hivi, basi lazima ujipongeze na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kukufanya uendelee kudunda dunda. Lakini ukiona mtu ametangulia mbele yake, basi huna budi ya kumwambia I am rest in peace, hiyo njia ya watu wote. Kwa hiyo umetangulia, katuwekee sehemu na sisi tutakapokuja, wanasemaje? Wanakuambia mbele yako nyuma yetu. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona mimi naendelea kudunda dunda nikiwa kama rais wa Weke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja.
Sawa, mzee wa Utopolo, tukianzia hapo hapo ulipomtaja mtangazaji wa Wasafi Dida ametuaga siku ya jana. Ulipozipokea taarifa za kifo chake, ulikuwa katika momenti ipi?
Kwanza mimi jana nilivyoingia, unajua mimi waga nafuatilia fuatilia sana, kama jana watani zetu Simba alikuwa anacheza kule Mwenge. Sasa nilijaribu kupitia pitia kwenye mambo ya YouTube, Insta kule. Sasa niliiona kwenye baadhi ya media fulani fulani hivi. Sasa nilivyoiona kwanza nikashtuka kwanza. Sasa unajua dunia sasa hivi nayo sio kuiamini sana. Nikaona watu wengine, unajua siku hizi bwana watu wachelewagi. Mimi mwenyewe kama mwaka mmoja uliopita Yanga alikuwa anasafiri kwenda Mwanza, nashangaa na kuja kuingia mtandaoni nakuta mishumaa ameniwekea pale, anasema mzee wa Utopolo pata ajali. Nikawa najiuliza kulikoni, watu wakaanza kunigongea gongea simu, kama mbona mimi niko mzima? Nikamwambia hizo habari uzipuuzieni. Kwa hiyo sasa dunia sasa hivi watu wengi unakuta wanazushia, wanakuwekea mishumaa, sijajua sasa waga na maanisha nini sasa. Mpaka rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Shetani wa Yanga. Huyu dada alienda mpaka kule Wasafi kule, akaenda kumsabai, akawa anamtania, anakuambia nataka nikuoe sijui nini. Sasa jana nilipoiona kwenye baadhi ya media nikasema au mambo ndo yale yale ya watu wazushi wazushi kuzushia zushia, mpaka kuna jamaa ka comment pale akasema jamani, mbona mnatafutia wenzenu uchulo? Lakini nikapuuzia, nikasema hii jambo hili labda ningeiona kule Wasafi anakofanyia kazi ningeweza kuamini. Lakini sasa leo tena nikasema hebu ngoja niingie mtandaoni chapu kwa haraka. Kweli nilipoingia saa 12 naona Wasafi wenyewe wamepost pale, nikaona kumbe haya mambo ni yako serious, ni ya kweli bwana. Kweli nikajaribu kupitia kwenye media, baadhi ya media, yeye Kitenge naye nikaona kapost naye, nikaona oho, haya mambo ni ya kweli. Kiukweli bwana nilishtuka kweli kweli, kwa sababu yule dada ni mmoja kati ya mdada ambaye alikuwa mchekeshaji kabla hajaja hata Wasafi kule. Alikuwa kuna redio fulani alikuwa na yupo kule kwenye kipindi cha michezo nani cha taarabu. Kiukweli mimi mwenyewe nilivyoiona ile taarifa jana imenishtua mpaka leo. Na hapa penyewe baada sasa kuthibitisha kwamba ni kweli ametuaga kama Tanzania, mimi mwenyewe hapa najaribu kupeleleza peleleza makaburi wanamzikia wapi, na hisi itakuwa kwenye saa 7 saa 7 hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikijua anazikiwa makaburi gani, na hisi sana sana inakuwaga kama Kinondoni. Sasa sijajua kama wao watakuwa na familia, maana yule ni Mpogolo yule. Sasa sijajua atasafirisha ama atazika, ila kama watazika mimi na wasiwasi atakuwa pale Kinondoni. Kwa hiyo nikipata taarifa kamili kabla sijaelekea Mwenge kule kwenda kuangalia dada zetu Yanga Princess, naweza nikapitia pale Kinondoni tukaenda tukamsindikiza ndugu yetu, maana anasema msiba una mwaliko. Unavyosikia tu watu wanalia kwamba kuna msiba jambo sehemu fulani, basi wewe haina budi kwenda kushiriki katika mazishi, maana sijui leo mimi nitakwenda kudondokea sehemu gani. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe unavyoona, kwa sababu yule ni mmoja kati ya Mtanzania, mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana kimichezo, ni mwana michezo vile vile, ingawa alikuwa yupo tofauti, yupo kwenye kipindi cha taarabu, lakini hata za kimichezo alikuwa anazidunda dunda kama zimemfurahisha au kama zimemhuzunisha hivi. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ni mwanamichezo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nikipata taarifa nitakwenda sehemu husika ambayo tutakwenda kumpumzisha dada yetu kipenzi Dida wa Mchops.
Sawa, binafsi nilipozipokea taarifa zile nilihuzunika sana, kwa sababu nilizipata moja kwa moja kwa Maulidi Kitenge. Nilipoona vile nilishtuka, nikafikiri labda ni habari ambayo wanaenda kuikanusha, lakini habari zikathibitishwa kwamba ametangulia mbele za haki. Sisi kama Bongo 24 News tunatoa pole kwa familia, pole kwa Wasafi na tasnia nzima ya habari, kwa sababu yule pia alikuwa ni mwanahabari, lakini pia pole kwa mashabiki na watu wote. Tukiachana na hilo, mzee wa Utopolo, jana Simba walicheza na Coastal Union. Vipi mchezo wa jana wa Simba uliuonaje?
Mimi wale watoto wale nawafuatiliaga kwa michezo yao yote waga naifuatilia. Watoto wa Mudi, mchezo ambao naujua mimi ni ule ule wa jana ule. Ila kwenye michezo ile mingine ile, ule ni chakubanga tu. Lakini mechi ambayo au mchezo ambao naujua au wachezaji naowajua mimi wa kufocus kimichezo ni ule mchezo wa jana. Simba dhidi ya Coastal Union, ambao wale wakikutanaga huaga najua kabisa shamba la bwana Eli mbuza bwana mtu na mdogo wake. Yaani jana walikutana Asha na Ashura, lakini safari hii Coastal Union wakasema hapana. Na watoto wa Mudi washukuru refari, sijui alikuwa kabeti yule, yani kama sio refari kwenye ile dakika zile za tano za mwishoni zile, sasa inakwenda ile dakika moja kwenda kumalizika ile dakika tano za nyongeza bila refari kuwa wa mchongo. Mtoto wa Mudi alikuwa anakwenda jana pale KMC, kwa sababu ukiangalia kabisa Coastal Union walikuwa wanakwenda kumsalimia kabisa Kamara. Mwisho wa siku sasa refari alivyoona anakwenda kukandwa tena goli la tatu. Mwisho wa siku inapulizwa kipenga pale. Mwisho wa siku akamwambia mpira umesha, mpaka benchi la ufundi la Coastal Union lilinyanyuka akasema huyu refa huyu kabeti huyu. Na ni kweli yule kabeti yule. Sasa mpira ambao tunaujua sisi ni ule wa jana ule. Ule mwingine kama waliocheza na nani wale? Wamecheza na Azam FC, waga nasema watu wale mtu na shoga yake walikutana nani? Walienda kugawana point ilikuwa Zanzibar. Unaona pia mtoto wa Mudi kashinda mbili ule. Lakini ukiangalia zile mbili zenyewe unaona kabisa za mchongo hizi, kwa sababu goli zote mbili za offside. Lakini refa kwa sababu alikuwa mchongo karuhusu zile goli kati. Ukija kwenye mchezo unaocheza dhidi ya Dodoma Jiji, pia saa nani pale nini kipenalti mchongo kile. Penalti mchongo stahili kabisa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi bila mbeleko hatoboi. Hata kwenye magoli yote mawili ya jana yale yote mchongo yale. Ukianza kwenye goli la kwanza ambao golikipa alidaka kama papai yule mpira ule. Kampasia nani? Alikuwa Mzamiru yule sijui Mohamed Hussein ndio anaitwa Mzamiru Yassin huyo. Mwisho siku anajifungia goli jepesi, yani ile goli ile naweza kusema sadaka lawe ya golikipa. Ukija kwenye goli la pili, naweza nikasema ule mpira kama mimi ningekuwa referee, mimi nisingeruhusu penalti, kwa sababu binadamu hawezi kuruka hivi, lazima aruke kidogo mikono atanue. Sasa yule mchezaji wa Coastal Union alivyonyanyua mikono hivi, ule mpira ukaenda kumpalaza mikononi. Kwa hiyo mimi ningekuwa referee ningetafsiri kwamba mpira umefuata mkono na sio mkono umefuata mpira. Mimi nisingeruhusu penalti. Kwa hiyo ukiangalia magoli ya watoto wa Mudi yote jana yale ya mchongo tu. Lakini ukiangalia yale magoli yote ya Coastal Union unajua kabisa hawa kweli kwenye kombe la shirikisho kwa nini walitolewa kibasi basi tu. Angalia kwanza zile blockbuster one mzee katikati ya uwanja Kamara imo mpaka sasa hivi tunajiuliza, watu walikuwa wanasema Kamara mchezo wa jana ulikuwa mchezo kama wa tano hajafungwa, mpaka kwenye wachambuzi wa mchongo walikuwa wanasema Tanzania hii hakuna golikipa bora kama nani, kama Kamara. Sasa jana na mimi mwenyewe nikaa najiuliza, haya sasa mlikuwa unasema hakuna golikipa bora kama Kamara, je, huo msemo bado upo baba? Kumbe yule sasa hivi tulichokigundua, wewe tungua za mbali tu. Si unaona nani jana Coastal Union walikuwa wanatungua masafa ya mbali tu, zile zinaitwa long rangers. Sasa yule Kamara alikuwa anamfuata golikipa Djigui Diarra protector. Unajua Djigui Diarra anakwendaga mpaka katikati ya uwanja, mpaka unajiuliza huyu Diarra anacheza namba 6, anacheza namba 7, kulikoni? Kumbe mwenzio anatokaga kiakili. Sasa Kamara jana alikuwa anamfuata nani? Alikuwa anamfuata Diarra. Mwisho siku sasa Coastal Union akamwambia huyu sio kwenda mpaka kwenye 18. Huyu ni wa kumtungua masafa mbali. Na ndio maana ukiangalia jana unaambia zilikuwa zinatoka long ranges katikati ya uwanja himo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba migoli yote jana Coastal Union unaona wako vizuri. Eh bwana, kwa mpira huu watoto wa Mudi tarehe 19 kia Mungu akitoboa mtoto wa Mudi, eh bwana, njoo niulize hapa. Tena naweza nikakupa hata 20,000 siku. Mtoto wa Mudi atoke tarehe 19. Kwa sababu kama jana Coastal Union anapiga long ranges katikati ya uwanja imo. Sasa anakwenda kukutana na fighter Aziz Ki tarehe 19. Eh bwana, tena Aziz Ki ukiangalia kwenye michezo hii miwili kuanzia ule wa mitatu, kwanza Ken Gold, ukija KMC, ukija mchezo wa juzi ule dhidi ya nani hawa? Tumecheza na nani? Hey, Pamba.
Ukiangalia Aziz Ki watu wanasema kapotea, sio kapotea, yule kuna mtu anamuinda yule. Kwa hiyo sasa nikiangalia zile long range zinazopigaga Aziz Ki tarehe 19 Kamara naona kama atamdakisha tena nani Kamara. Yaani naona zile goli 5 zile za 2023 naona zinakwenda kujirudia. Watoto wa Mudi hawana timu. Mimi nilishazungumziaga tangia tena, na hata juzi nimetoka kuzungumza Chamanza bana, nikasema watoto wa Mudi wamepiga piga sana kelele kwenye mechi 4 zile. Sasa nimesema mwezi wa 10 huu tangia umeanza ile tarehe 1 2 3 4 5 leo nimekwambia huu mwezi ni wa mateso kwa watoto wa Mudi. Huu mwezi wa 10 ni wa mateso. Tena mateso haya yameanzia kwa wale nyonyo wao wale nani? Simba Queens. Unaona juzi tulichowafanya pale Mwenge pale. Tumemtoa nje. Kwa hiyo unaona mateso akaanzia pale pale kwa nyonyo zao FC. Sasa tarehe 19 tunarudisha kwa wao wenye ndevu. Tarehe 19 ni maumivu makubwa kweli kweli. Timu mbovu ile. Kama sasa hivi wanamuita nani yule? Mutale. Mutale ni sawa sana Saido, Tovoni Saido alochangamka. Alafu kuna mchezaji pale anakuambia eti anaitwa SGR, SGR itoke. SGR ipo kwetu sisi. Kuna mtu anakimbia anatimua vumbi mpaka kwenye matope. Mwite Boka Boka. Mimi nimembatiza jina anaitwa Waziri wa Upupu. Zamani kwenye namba ile namba 3 ile kulikuwa kuna waziri wa maji, yani yule kimwaga ile ni maji ile cross kamba zile. Yani kama upo katikati ya uwanja wewe unachukua sabuni unaoga tu. Huyo ndio Lomalisa huyo. Sasa hivi anakuja sasa Boka Boka, waziri wa upupu. Yani yule jamani hatari. Yule jamaa mbio anazozitimua, yani dakika 90 zikiisha ukiziunganisha zile mpira alizotimua. Bado upo Kigoma huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani sasa tunataka tukajue sasa SGR ya kisasa iko wapi na SGR fake iko wapi. Nimekwambia tarehe 19, tarehe 19 jamani, ndugu zangu ni waandishi habari, njooni Benjamin Mkapa, 5 zingine. Na yule kocha yule sioni safari ya kuendelea. Hata yule Mpanzu mwenyewe sasa hivi wanampigia hata yule mwenyewe safari ya kuendelea pale kwa watoto Mudi sioni. Yaani watapiga piga kelele sasa hivi tarehe 10 tena ikiwezekana hiyo tarehe 19 ningewaombea pale TFF na Mpanzu naye aingie. Ingawa sasa sheria hairuhusu kwa sababu yule mpaka dirisha dogo, lakini mimi si tutaenda pale TFF kwenda kumuombea kibali naye mwenyewe tarehe 19 acheze, ili tutakavyomning'iniza wasije akasema Mpanzu hakuwepo. Tunataka na Mpanzu awepo. Tarehe 19 ni mwendo wa mateso kwa watoto wa Mudi, kwa sababu ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi nimemwona anakamata nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili ile nikimwangalia ananizidi pointi moja tu, ananizidi pointi moja na mchezo mmoja nafasi ya pili, kwamba ina maana nikimning'iniza hiyo tarehe 19 na mzidi pointi 2 na kamata nafasi ya pili. Kipindi hicho unakuwa unamchungulia nani wale Black Star, wale Singida Black Star, kwamba mechi ya JKT Tanzania hakuja na mkanda na yeye mwenyewe. Mimi nitakuwa mwenyeji kwenye mechi ya JKT Tanzania na mkanda tarehe 22 naongoza ligi na wakali wa hizi kazi. Tukikamataga kwenye msimamo wa ligi, mama yangu, mpaka ubingwa tunakwenda kubeba.
Ikitokea Simba amewakanda nyinyi tarehe 19,
Mungu wangu, kupitia Bongo 24 News. Bwana, mimi natoa ahadi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, toto la Mudi likinifunga mimi tarehe 19 limeondoka na pointi 3 pale Benjamin. Yeye mwenyeji sijajua kama atatuleta Benjamin Mkapa ama tutaenda kule KMC, kule ndo yeye ndo uwanja aliochagua wa nyumbani. Akinifunga mimi tarehe 19 ya mavazi yangu novaga kama hivi, baada ya kipenga kupuliza pe, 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 amenikamba mtoto wa Mudi kaondoka na pointi 3 pale kwa Mkapa. Naomba wana Simba wote toto muda ni saure nguo zangu zote. Mimi natembea uchi kutoka Benjamin Mkapa mpaka Majewe mimi kaka. Na Mudi atoke kaka ya tarehe 19. Hata tueleza ni kwa nini Sungura alikuwa na mkia mfupi. Nimekwambia mtoto wa Mudi, narudia tena, akinifunga tarehe 19 kwa timu ile mbovu ile. Bwana, unaomba saure nguo zangu hizi zote hizi uondoke nazo, na naomba swala hili watoto wa Mudi wakati na maana pale wana usalama atakuwepo wengi.
nitakutafuta tarehe 19.
Nasema hivi, naomba Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba siingilie masuala haya, watoto wa Mudi wanivue nguo pale zote waondoke nazo. Alafu naomba hata lile jeshi la polisi wana usalama wale, Naomba wakati watoto wa Mudi wanachukua hizo nguo zangu zote natembea uchi pale, naomba jeshi la polisi lisiingilie kati, zote hizo ndo. Mtoto wa Mudi atoki tarehe 19, anatokaje kwa timu mbovu? Wakali wa hizi kazi wanatokaje mtoto wa Mudi kwanza?
Mzee wa Mtopolo, sawa, umesema umetoa ahadi yako na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha inatimia. Kingine, Simba kwa namna ambavyo umeiona katika hiyo michezo mitano, unadhani ni sehemu gani warekebishe ili waweze kwenda vizuri?
Mimi kwanza mtoto wa Mudi siwezi kumtakia kumshauri aweze kurekebishika. Mimi nataka kwanza, mimi unajua anavyodundwa mtoto wa Mudi au anavyodufuriwa mtoto wa Mudi. Yaani mimi huwaga napata furaha kweli kweli. Yaani mimi na furaha mno, tena na furaha huwaga napika mpaka nyama. Na sasa hivi unajua tunakwenda kwenye mechi za kimataifa. Sasa hata kuingia hii makundi bado mimi nimeumia. Yaani mimi nilitaka atolewe kule kule mwanzoni kabisa, mfuate kama Azamu au mfuate Coast, yani atolewe. Yaani labda ungeniuliza kwamba kwenye dirisha dogo kama pale watoto wa Mudi kungekuwa kuna mchezaji ambaye hana mkataba, ni nani ambaye mlikuwa wanamtaka? Hapo ndio ningekujibu. Lakini kwenye swala la kusema awarekebishe wapi? Yaani mimi tena ukiniuliza swali hilo, yani ningeomba wale wachezaji wote siku kwa siku wagairi wote waondoke, yani timu ile asiwepo hata mchezaji mmoja. Ili mradi hata kwenye kombe la ligi nitakakamate mshikiani, ikiwezekana shuke daraja au kwenye mechi za kimataifa. Naomba yani kwenye mechi za kimataifa yule angeishia yeye awali kabisa kama Coastal Union pamoja na Azamu, kwa sababu ukiangalia watoto wa Mudi hao wanatupigia kelele kwa kipindi kile tunawapiga piga watu 5 6, alikuwa anasema vibonde. Sasa safari hii yeye mwenyewe kaingia kwenye kombe la shirikisho, kombe la Ruza. Safari hii tunaomba wale kafu, unajua nani hatua makundi inapangwa tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 7 Jumatatu. Sasa naomba wale kafu wale wakati wanapanga wa timu za kwenda kushindana na sisi, naomba wachukue na watoto wa Mudi waenda akatupangie watu wa kucheza nao, kwa sababu tukicheza na timu ambazo kama wale nani wale CBE pamoja na wale Vitalo, watoto mle wanasema vibonde. Hata msimu alisemaga hivyo akina nani Jibuti alikuwa anasema vibonde. Sasa tunaomba safari hii kabla ya nani ya kupanga kafu, naomba wachukue watoto mle waenda katupangia watoto ili tutakapoanza hatua makundi kuisaka robo finali, tunaomba sije tukaanze tunavyoadufua zile 5 5 6, wasije akasema tutapiga vibonde. Kwa hiyo tunaomba akatupangie nani wa kucheza naye ili watakapotupanga nao watasema sasa Yanga amekutana na Wakulungwa. Yaani mimi naomba mtoto wa Mudi kwanza wale wachezaji wote hata hiyo tarehe 19 waamke wote viwete, ili mnato tukadunde zile 5 zingine, kwa sababu tarehe 19 nakwenda kucheza na vibonde. Kwa sababu ninavyosema vibonde, watoto Mudi kwangu mimi ni vibonde kweli kweli. Mnamo tarehe 2023 24 mechi ya kwanza nimemdunda 5, mechi ya pili nimemdunda 2, mechi ya tatu kwenye ngao ya jamii finali ile nimemdunda 1, ukijumlisha 8. Kwa hiyo huyu ni kibonde wangu. Kwa hiyo tarehe 19 nakwenda ukisikia kwamba naenda kupiga piga mle mle kwenye mshono.
Unajua mimi ni shabiki wa Simba, naongea sana, maneno yananiuma.
Sasa wewe kama shabiki wa watoto wa Mudi, timu ambayo haitachukua ubingwa mara 10 mfululizo, hamia kwetu sisi. Tena kuhamia kwetu sisi upate tena upate tabu.
Siwezi.
Wewe unakwenda tu dukani, tena hata huko unajua kuna maduka ya jezi. Wewe unachukua jezi unatinga. Hata kama baba yako upande ule akikuuliza mbona mtoto wangu umenizanga, baba napenda vitu vizuri. Kwani wewe umuone yule shabiki wa Simba anaye kunjaga kila mechi za Yanga anapiga anavaga jezi la nani lile la Simba lile. Mpaka tunajiuliza huyu timu yake kweli inacheza. Kwa nini asiende kwenye timu lake? Muda wote yupo na Yanga na amevaa lile jezi lake. Wewe unamwona yule anafuata raha. Kwa hiyo hata wewe mimi nakushauri bwana Bongo 24 News, hata wewe mwenyewe ukiona mateso njoo kwetu. Wahenga nakwambia mateso akizidi muone daktari. Madaktari ni
Asante sana kwa time yako.